As he comes and proceed in the name of Jesus, in the presence of God. Let us appreciate him in the name of Jesus. Let us appreciate him as he comes in the name of Jesus.
Amen. Father, we thank you this morning.
Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo.
Thank you for your love.
Asante kwa upendo wako.
Thank you for the provision of life.
Asante kwa kutukabidhi uhai.
We have seen your hand in our lives.
Tumeona mkono wako juu ya maisha yetu.
We have tasted your love.
Tumeonja upendo wako.
We have seen you walking with us
Tumekuona ukitembea pamoja nasi
in deep valleys and shallow places
katika mabonde na mahali ambapo hakuna mabonde.
In the year 2025.
Mwaka wa 2025.
And now, God, you have brought to us a new year,
Na sasa Mungu, umetukabidhi mwaka mpya,
an year of blessings.
Mwaka wa kupumzishwa.
We have entered into the new year under this grace.
Tumeingia mwaka mpya chini ya neema mpya.
And it is in our faith and in our belief
Na hiyo ni imani yetu na kutumainia kwetu
that in the year 2026,
mwaka wa 26, Baba,
Father, you are walking with us.
Unatembea pamoja nasi.
Monitors. This morning,
Asubuhi ya leo,
we have gathered here for an early riser's cry.
Tumekusanyika hapa kufanya kilio cha wanaoamka mapema.
Because one thing we cannot do,
Kuna kitu moja hatuwezi fanya.
We can never walk away from God. John, give me monitors, tafadhali.
Hatuwezi enda mbali na Mungu.
We cannot walk away from God.
Hatuwezi mwondokea Mungu.
Because walking away from God
Kwa sababu kwenda mbali na Mungu
is running away from direction.
Ni kupotea katika mwelekeo.
It is walking away from destiny.
Ni kuondokea hatima.
Coming to the year 2026,
Kufika mwaka wa 2025,
it is an year that we should flame.
Ni mwaka ambapo inafaa tujue,
We flame the fire of faith.
Ni mwaka ambayo tunafaa kuwakisha moto wa imani.
We have to flame the fire of our knowledge in God.
Tuwakishe moto wa hekima ndani ya Mungu.
And by doing so,
Na tukifanya hivyo,
the revelation of God in our lives and in Jesus Christ shall broaden in our spirits.
Ufunuo wa Yesu ndani yetu utaonekana.
And one thing that God is seeking
Na kitu moja Mungu anachotafuta katika maisha yetu,
in our lives, it is to understand the grace that walks in a human being.
Ni kuelewa neema inayotembea ndani ya mwanadamu.
The Bible says that two people cannot walk in one direction when they are blind.
Biblia inasema Wawili hawawezi fuata njia moja wakiwa vipofu.
And for us to realize and know
Na sisi ili tujue na tuelewe
the direction of God, it is to understand Him more and more.
mwelekeo wa Mungu, Ni kumwelewa zaidi na zaidi.
And it is my prayer that in the year 2026,
Ni ombi langu kwamba mwaka huu wa 26,
in the seeking of His mercy,
kwa kutafuta rehema zake,
because we are seeking for His mercy, so that it can continually lift our spirits up.
tunatafuta rehema zake Ili iendelee kuinua roho zetu juu.
A lot shall happen in this year.
Mengi yatafanyika mwaka huu.
A lot is being prepared to happen
Mengi yametayarishwa kufanyika
in all spheres of life.
Katika hali zote za maisha.
But there is one thing I know.
Lakini kuna kitu moja najua, ushindi
Victory is being programmed for people who will walk with Christ
imewekwa juu ya watu watakaotembea na Kristo
without a doubt of what he can do in their lives.
Bila shaka ya vile ambavyo anaweza fanya maishani mwao.
When we were crossing over, I asked God to finish every doubt in my life
Wakati tulikuwa tunavuka, nilimuuliza Mungu aondoe shaka zote ndani yangu Ili aniinue.
that he can lift me up. I don't have a doubt about that.
Sina shaka juu ya hilo.
I don't have a doubt that God will hear my prayers.
Sina shaka ya kwamba Mungu atasikia maombi yangu.
In 2026, I don't have any doubt that God will heal his people.
Mwaka wa 26, sina shaka Mungu ataponya walio wake.
I don't have a doubt that God will elevate your lives.
Sina shaka Mungu atainua maisha yako.
As your spiritual father, one thing I am sure about, I am not sure about many things, but I am sure about God.
Kama baba wa kiroho, kitu moja nina uhakika nacho. Sina uhakika wa mambo mengi, lakini nina uhakika wa Mungu.
I am not sure about many things,
Sina uhakika wa mambo mengi,
but I am sure of what God can do in someone's life.
lakini nina uhakika wa kile Mungu anaweza fanya juu ya maisha.
If there is something that will take us far in 2026,
Kama kuna kitu kitatupeleka mbali mwaka huu,
it is removing doubts in our lives.
ni kuondoa shaka maishani mwetu.
Remove doubts in your faith
Ondoa shaka katika imani yako,
so that as we enter into warfare,
ili tunapoingia katika vita, katika maisha haya, Lazima tupigane.
because in this life we have to fight. Fight for God, fight for our faith on behalf of our spirit, on behalf of what we carry in our souls.
Upigane tu ya Mungu, utupiganie imani kwa niaba ya roho zetu, kwa niaba ya kile tumebeba na mioyo yetu.
Brethren, as we wake up to pray
Wabarikiwa tunapoamka kuomba asubuhi ya leo,
this morning, I want us to declare open heavens in 2026.
nataka tutangaze mbingu iliyofunguka mwaka huu.
The Bible says that God shall open up the windows of heaven,
Biblia inasema Mungu atazifungua dirisha za mbinguni ili kuwe na baraka inayotiririka
that there shall be blessings overflowing that we have not a place to keep.
ambapo hatuna mahali ya kuweka.
In my faith, I am encouraged to know
Katika imani yangu nimetiwa nguvu kwa kujua
if the Bible says that the heaven doors and windows can be opened,
kama Biblia inasema milango na dirisha za mbinguni zinaweza funguliwa,
it means that I should carry command in my faith,
inamaanisha nibebe kuamrisha katika imani.
that whatever I command in faith shall happen.
Chochote nitakachoamrisha kwa imani kitafanyika.
2026 is an year of faith.
Mwaka wa 2026 ni mwaka wa imani.
As God expands our territories,
Mungu anapopanua hema zetu ama mipaka yetu,
where is my faith input?
Imani yangu imewekwa wapi?
Have I kept my faith in
Nimelinda imani yangu ndani, inaweza badilika.
that things gonna change? No matter the negative voices,
Haijalishi sauti zilizo kinyume, ama kurushwa na mikono,
no matter the pushing hands, no matter the kicking legs, what I know is that 2026 is a divine expansion year.
ama kurushwa na miguu. Ninachojua ni kwamba mwaka wa 26 ni mwaka wa kupanuliwa, na katika roho yangu ninahakikishiwa
And in my spirit, I am convinced that something must become bigger.
lazima kitu kifanyike kikubwa.
Can you open up your mouth and refuse to be small?
Fungua kinywa chako na ukatae kuwa mdogo.
Open up your mouth and refuse to be small.
Fungua kinywa chako na ukatae kuwa mdogo.
Refuse to be little.
Kataa kuwa mdogo.
Refuse to be small.
Kataa kuwa mdogo.
You shall not be small.
Hautakuwa mdogo.
No one shall belittle your efforts.
Hakuna atakayedunisha nguvu zako katika jina la Yesu.
In Jesus' mighty name. In my ministry, I shall not be small.
Katika huduma yangu sitakuwa mdogo.
In my family, I shall not be small.
Katika familia sitakuwa mdogo.
In my education, I refuse to be small.
Katika masomo yangu nimekataa kuwa mdogo.
Church, by faith, refuse to be small.
Kanisa, kwa imani kataa kuwa mdogo.
In my ministry, I shall not be small.
Katika huduma sitakuwa mdogo.
In my giving, I shall not be small.
Katika kupeana sitakuwa mdogo.
In changing life, I shall not be small.
Katika kubadilisha sitakuwa mdogo.
In the compassionate gospel, I shall not be small.
Katika injili ya huruma sitakuwa mdogo.
It is my year of divine expansion.
Ni mwaka wangu ya kupanuliwa.
I refuse to be small.
Nimekataa kuwa mdogo.
In my thinking, I shall not be thinking as a small person.
Katika kutafuta sitatafuta kama mtu mdogo.
In my speaking, I will not speak like a small person.
Katika kuongea sitaongea kama mtu mdogo.
I understand my position
Ninaelewa sehemu yangu ama nafasi yangu
in the grace that I carry.
katika neema nibebayo.
I don't carry a small grace.
Sijabeba neema ndogo.
I don't carry a small favor.
Sijabeba neema kibali kidogo.
I don't carry
Sijabeba
Influence.
Kukubalika kidogo.
Ushawishi.
Ushawishi kidogo.
I know that I am not small inconveniences.
Ninajua ya kwamba mimi sio mdogo kwa katika maisha sitakuwa mdogo.
In my life, I shall not be small. I declare and decree to the darkness powers, to the evil territories, that this year you shall not encounter a small person.
Ninatangaza, ninaamrisha katika nguvu za giza, katika mipaka ya waovu, ya kwamba mwaka huu hautapatana na mtu mdogo.
When I enter into prayer, when I enter into fasting, I declare, I announce this to the kingdom of darkness that you are no longer facing a small person.
Nikiingia katika maombi, nikiingia katika kufunga, ninatangaza, ninatangaza hili katika falme za giza ya kwamba haupatani na mtu mdogo, unakutana na mtu
You are facing a person who will command and it shall be done.
atakayeamrisha na ifanyike, sio kwa nguvu wala uwezo, lakini kwa Roho wa Mungu.
Not by might, not by power, but by the Spirit of God. In this new year, I shall no longer remain small.
Katika mwaka huu mpya sitabaki mdogo.
Open your mouth.
Fungua kinywa chako, kataa kuwa mdogo.
Refuse to be small. Your finances shall not be small.
Fedha zako hazitakuwa dogo.
Your healing will not be small.
Uponyaji wako hautakuwa mdogo.
Jubilation is coming.
Kushangilia kunakuja, kufurahia kunakuja,
Jubilation is coming. Because things are going to happen in a big way.
maana mambo yanafanyika kwa njia kubwa.
I don't know how, but one thing I know, I don't serve a small God.
Sijui namna gani, lakini ninachojua, situmikii Mungu mdogo,
I serve a big, big God.
natumikia Mungu mkuu, natumikia Mungu mkuu katika jina la Yesu.
I serve a big, big God. In the name of Jesus, you are watching this service and you are worried about 2026,
Kama unatazama ibada hii na unaogopa mwaka wa 2026, usiogope.
don't worry. Just refuse to be small.
Kataa tu kuwa mdogo,
Just refuse to be belittled.
kataa tu kudunishwa, kataa tu kukaa chini.
Just refuse to stay down. Rise up.
Inuka, angaza tena, kwa sababu mwanga wako umekujia.
Shine again. For your light has come. This new year has come with our light.
Mwaka huu mpya umekuja na mwangaza wetu.
It is our year of shining, not only locally, but globally.
Ni mwaka wetu ya kuangaza, sio hapa tu, lakini hata nchi za nje.
Jehovah has released the grace.
Jehova ameachilia neema.
Jehovah has released the grace.
Jehova ameachilia neema, neema
A grace that cannot be interfered with
ambayo haiwezi kaingililiwa na yeyote, na sauti mbaya, na mikono miovu, na miguu miovu, kwa neema iliyowekwa juu ya maisha yangu.
by evil voices, by evil hands, by evil legs, by the grace bestowed in my life. I declare and decree that the heavens are now opening for this big man, for this big woman, for this big young man, for this big young woman who has refused to be small, to be belittled by evil spies.
Ninatangaza na amrisha ya kwamba mbingu zinafunguka kwa sababu ya huyu mtu mkubwa, kwa sababu ya huyu mama mkubwa, kwa sababu ya kijana huyu, kwa sababu ya msichana huyu ambaye amekataa kudunishwa, ya kunya kufanywa mdogo na nguvu na wanaotafuta kiroho, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, declare and decree
Tangaza na uamrishe
in this new year,
mwaka huu mpya,
if a prayer will not work,
kama maombi haitafanya kazi, hakuna kitakachofanya.
nothing will ever work. Brethren, we have to keep on praying because God will fill the vessel
Wabarikiwa, lazima tuweke maombi, kwa sababu Mungu atajaza vyombo
that is wholly given to him.
ambazo zina utakatifu zapewa kwake.
You cannot be filled by God if you are not fully given to him.
Hawezi jazwa na Mungu kama hujajipeana kwake kabisa.
If you want God to fully fill you,
Kama unataka Mungu akujaze kabisa, jipeane kwake.
give yourself for him. Open your mouth and tell God, from now I surrender.
Fungua kinywa chako na umwambie Mungu, kuanzia sasa ninajipeana, kuanzia sasa najipeana, kwa sababu najua ili mimi nijazwe vyombo kilichojazwa, lazima nijipeane.
From now I surrender. For I know for me to be a filled vessel, I must surrender. For me to be a filled vessel, I must surrender.
Ili niwe chombo kilichojazwa, lazima nijipeane.
Open your mouth and surrender before God.
Fungua kinywa chako na ujipeane kwa Mungu.
Surrendered people are fighters.
Watu waliojipeana ni watu wanaopigana.
Surrender people are a force.
Watu waliojipeana ni nguvu.
Surrendered people carries fire, carries a flame, carries a torch that cannot be shut off by demonic forces, by demonic altars, by evil altars.
Watu waliojipeana wanabeba moto, Wanabeba moto, wanabeba torch ambayo haiwezi kazimwa na nguvu za waovu, wana na madhabahu za waovu, na madhabahu ya waovu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, this morning, open your mouth and tell God, as the pot in the hands of a potter, mold me, break me into a new shape.
Asubuhi ya leo, fungua kinywa chako na umwambie Mungu, kama vile nyungu ikiwa mikononi ya nijenge, nivunje niwe na umbo mpya.
I am ready.
Niko tayari, niko tayari.
I am ready. Break me, shape me into your desired shape.
Nivunja vunje, niweke na umbo nzuri na ile umbo unaotamani katika mwaka mpya.
In this new year, I don't want to take my directions.
Sitaki nijielekeze,
I want to be led by God.
bali nataka niongozwe nawe.
I need the direction of the Holy Spirit.
Ninahitaji mwelekezo wa Roho Mtakatifu.
Holy Spirit of God, redirect me.
Roho Mtakatifu wa Mungu, nionyeshe njia, nionyeshe njia,
Redirect me. Redirect my steps back to the path of greatness.
Ongoza hatua zangu, nirudi katika njia za ukuu, katika jina la Yesu ninajipeana.
In the name of Jesus, I surrender. A surrendered minister is a powerful minister.
Ni mhuduma aliye na nguvu.
A surrendered soul is a ready vessel.
Moyo uliojipeana ni chombo kilicho tayari.
There is no doubt that everything we need has been placed in this year.
Hakuna shaka chochote tunachohitaji imewekwa katika mwaka huu,
But God is looking for our surrender.
lakini Mungu anaangalia kujipeana kwetu, anaangalia kuvunjika kwetu.
He is looking for our brokenness. Because in that brokenness is the availability of our God.
Katika kuvunjika kule ni kupatikana kwa Mungu wetu.
In-depth presence is found there.
Uwepo wake wa kindani hupatikana pale.
The deeper should call for the deep.
Kwa ndani kutaita ndani zaidi.
In this new year, may your depth call God
Katika mwaka huu, wacha uzama wako uite Mungu,
so that you can become a stream
ili ufanyike mto
that makes glad the city of God.
inayofanya furaha katika mji wa Mungu.
May you overflow in this new year.
Wacha ujazwe katika mwaka huu.
May you overflow.
Wacha ujazwe.
May you overflow in the name of Jesus.
Wacha ujaze katika jina la Yesu.
God cannot and will never ask
Mungu hawezi uliza
for what he has not given grace for.
kwa kile hajapeana neema juu yake.
God will never ask
Mungu hatawahi uliza
what he has not given grace for.
kile ambacho hajapeana neema juu yake.
It is my prayer that you will receive the grace to surrender so that when he asks, he will find a surrendered person.
Ni ombi langu ya kwamba utapokea neema ya kujipeana, ili anapouliza atapata mtu aliyejipeana.
Because God cannot and he will never ask you something that he has not released grace for.
Mungu hawezi na hatawahi ulizia kitu ambacho hajawahi achilia neema juu yake.
May he release the grace of prayer.
Hapo aachilie neema ya kuomba.
May he release the grace of surrender.
Aachilie neema ya kujipeana.
This new year,
Huu mwaka mpya,
surrender before God.
jipeane mbele za Mungu.
And remember,
Na ukumbuke,
As a prayerful church that we are,
Kama kanisa tunavyoomba,
God is asking for our whole heart.
Mungu anauliza mioyo yetu yote.
Not only a piece that is given on Sunday.
Sio sehemu tu anayopewa Jumapili.
No.
Hapana.
God is asking for our whole heart.
Mungu anaitisha roho zetu zote.
From Monday to Sunday.
Kuanzia Jumatatu hadi Jumapili.
From January to December.
Kuanzia Januari mpaka Disemba.
He is after our wholeness.
Anatafuta utakatifu wetu.
In the name of Jesus, may you give the Spirit of God
Katika jina la Yesu. Pata roho wa Mungu.
a whole space of your heart.
Patia roho wa Mungu roho yako yote.
Not a piece on Sunday.
Sio sehemu ya Jumapili.
A surrendered heart
Moyo uliojipeana
will seek for holiness.
utasimama na utakatifu.
A surrendered heart will always seek for forgiveness.
Moyo uliojipeana utatafuta ama lazima uombe kusamehewa.
We are not perfect,
Hata sisi hatujahitimu, lakini Mungu wetu ndiye.
but our God is. We cannot go for something
Hatuwezi itisha kitu
in a place where it is not available.
mahali ambapo hakiwezi patikana.
We normally ask for perfection
Huwa tunatafuta tu kuwekeza vizuri, kwa sababu Mungu wetu ndiye anayeweka vizuri.
because our God is a perfect God. We normally go for forgiveness because our God is a forgiver.
Tunaitisha kusamehewa kwa sababu Mungu wetu husamehea.
I know many people in this church.
Najua wengi kanisani hili
I know many people watching on the online service.
na wale wanaotutazama katika runinga zao wameteseka
They have suffered under the judgmental society,
chini ya jiji ambalo lina hukumu, na katika kuwekezwa na watu na kufunga na mikono inayohukumu,
under the judgmental people, under the judgmental hands. Those people who judge others
watu wale ambao hukumu wengine
without minding their feelings, without minding their oppressions.
bila kujali hisia zao wala kujua kufinyiliwa kwa mawazo kwao.
Brethren, brethren, ignore the judgmental society.
Wabarikiwa, achana na jiji linalohukumu.
Run for the mercies on the cross.
Kimbilia rehema za msalaba.
Run to the mercies of the cross.
Kimbilia rehema za msalaba.
I normally say it was not about the nails.
Kila mara husema sio jiji, sio mambo na misumari,
It was about love.
bali ni upendo.
Nails.
Misumari.
Nails. Misumari. Nails could not hang Jesus.
Misumari haingeweza kumweka Yesu msalabani,
He was kept there by love.
lakini aliwekwa pale juu ya upendo.
He loves you.
Anakupenda.
Run away from judgmental societies.
Ondokea nchi ambayo ni hukumu.
Run for the mercy on the cross.
Kimbilia rehema msalabani.
In this new year, when they say you cannot, ignore it.
Katika mwaka huu mpya, waliposema hawezi, achana nao, kwa sababu ni mwaka mpya.
It is a new year. You are warming up
Unajitayarisha kwa neema za Mungu.
by the grace of God. After the warm up, after the warm up, you will set your goals.
Kabla ya kufanya mazoezi, baada ya kufanya mazoezi, utaweka miguu yako vizuri kuelekea.
You will set your legs well because you are running not by might, not by powers, but by the Spirit of God.
Utaweka miguu yako vizuri kwa sababu unakimbia, sio kwa nguvu, ama nguvu weza, lakini Roho wa Mungu.
That is what the Bible says.
Hivyo ndivyo Biblia inasema.
When they say you cannot go far,
Wanaosema huwezi enda mbali, usijalishe na wao.
don't worry about them. The far belongs to God.
Umbali ni wa Mungu.
The far belongs to God.
Umbali ni wa Mungu.
May He take you farther.
Wacha wakupeleke mbali.
May He take you farther.
Wacha ikupeleke mbali.
Be ready.
Kuwa tayari.
Be empty for God.
Jiweke wazi juu ya Mungu.
In this new year,
Katika mwaka huu mpya,
it is my prayer that you will not rest
ni ombi langu ya kwamba hutapumzika
until you witness the Spirit flow in your life.
mpaka uhakikishe Roho amejaa ndani yako.
It is my prayer that you will not rest until the rivers of joy flows in you.
Ni ombi langu hutapumzika mpaka mito Ya furaha inatiririka ndani yako.
It is my prayer that you will not rest until glory is restored upon your head.
Ni ombi langu ya kwamba utapumzika mpaka utukufu imerejeshwa juu ya kichwa chako.
May you not rest until healing is placed on your hands.
Usipumzike mpaka uponyaji Umewekelewa mikononi mwako, mpaka ukombozi imewekelewa mikononi mwako.
Until deliverance rests on your palms. In the name of Jesus, I need to see you laying hands upon the sick
Katika jina la Yesu, ninahitaji kukuona ukiwekelea wagonjwa mikono
and they stand to walk.
Na wanasimama na kutembea.
I will not rest until I see you placing hands on people and they experience deliverance.
Sitapumzika mpaka nikuone ukiekelea watu mikono Na wanakombolewa.
I will not rest until God turns you from a common man
Sitapumzika mpaka Mungu akupate kutoka mtu wa kawaida
to a spirit carrying man.
mpaka mtu anayebeba roho. Amen.
It is an year of grace.
Ni mwaka wa neema.
Prepare for grace.
Jitayarishe juu ya neema.
Break for it.
Jivunjika juu yake.
Make a space for it.
Ifanyie mahali.
This morning,
Asubuhi ya leo,
I don't want you to enter into this new year
sitaki uingie mwaka huu mpya
with the doubt in your spirit.
ukiwa na shaka ndani ya roho yako.
You cannot make God
Hawezi fanya Mungu
to love you anymore than he already does.
akupende zaidi kama vile jinsi alivyofanya.
He loves you. Let that stick in your spirit
Wacha hiyo ikae katika roho yako ya kwamba anakupenda tayari.
that he already loves you. Maintain the relationship.
Weka upendo ama uhusiano.
Love people.
Penda watu.
Forgive them.
Wasamehe.
Not because they deserve to be forgiven,
Si ati kwa sababu lazima wasamehewe, lakini unataka kuwa huru.
but you need to be free. It is a free year.
Ni mwaka wa kuwekwa huru.
Don't allow the negativity
Usikubalishe vinyume ikalie roho yako.
to rest in your spirit, because in negativity you cannot sense
Katika mambo yote ya kinyume hauwezi elewa ama kujua
your season.
Majira yako.
Be like Isaac.
Kaa kama Isaka.
He ignored them
Aliwagairi wote
when they said he cannot harvest
waliposema hawezi akavuna wakati wa kiangazi,
during a dry season. But he had faith in God.
lakini alikuwa na imani ndani ya Mungu.
He ignored the negative people.
Aliachana na watu walionena kinyume.
2026, it is an year of ignoring negative forces.
Mwaka huu wa 26 ni mwaka wa kugairi mambo yote iliyo kinyume.
It is an year of ignoring negative energies
Ni mwaka wa kugairi nguvu zote zilizo kinyume na uelekeze Mungu.
and focus in God. Place your focus on God.
Jielekeze kwa Mungu.
JCM, we only require God.
JCM, Tunahitaji Mungu.
We only need God.
Tunahitaji Mungu.
Even the fighting human beings, they need God.
Hata kupiga wanadamu wanahitaji Mungu.
Listen to me.
Nisikize hapa.
As we pray this morning, you have to understand that faith
Unapoomba asubuhi ya leo, lazima uelewe ya kwamba imani
rests on the promises of God
inawekwa na ahadi za Mungu lakini sio hisia.
and not on feelings. Faith
Imani
rests on the promises of God
hukalia ahadi za Mungu lakini sio katika hisia zetu.
and not in our feelings. If you don't understand the promises of God in your life,
Kama hujaielewa ahadi za Mungu maishani mwako, itakuwa ngumu sana
it will be so hard for you to compile your prayers
wewe kuweka maombi yako
aligned into the promises of God.
ikiwa imeelekezwa katika ahadi za Mungu.
You have to understand the promises of God.
Lazima uelewe ahadi za Mungu.
What does God say about me?
Mungu asema nini juu yangu?
Does God call me a failure?
Mungu ananiita mtu ambaye hawezi?
No.
Hapana.
He says, I am more than a conqueror.
Anasema mimi ni zaidi ya mshindi.
That is part Of his promises.
Hiyo ni sehemu ya ahadi zake.
This morning, I want you to open your mouth and call yourself a conqueror.
Asubuhi ya leo nataka ufungue kinywa chako na ujiite zaidi ya mshindi.
May you conquer in 2026.
Shinda mwaka huu wa 26.
In your businesses, may you conquer.
Katika biashara zenu pata kushinda.
In your businesses, may you rise.
Katika biashara zenu wainuka.
In your employment, may you face promotions.
Katika mahali umeajiriwa, wacha upatane na kuinuliwa.
In your farming, may you face a harvest.
Katika kulima kwako, wacha upate mavuno.
Declare and decree that you are a conqueror.
Tangaza na uamrishe ya kwamba wewe ni mshindi.
You are not a failure.
Wewe sio mtu wa kushindwa.
In the promises of God, He says, you are not a tail, but a head.
Katika ahadi za Mungu anasema wewe sio mkia, bali wewe ni kichwa.
Open your mouth.
Fungua kinywa chako.
You have the power to conquer in ministry.
Una nguvu ya kushinda katika huduma.
May you conquer.
Wacha ushinde.
Conquer.
Shinda.
Invoke the spirit of conquerors.
Inua nguvu ama roho ya ushindi.
Declare that you are a conqueror.
Tangaza wewe ni zaidi ya mshindi.
Declare.
Tangaza.
Declare.
Tangaza.
Declare.
Tangaza.
In your declaration, there is power.
Katika kutangaza kwako kuna nguvu.
In your declarations, add faith.
Katika kutangaza, ongeza imani.
Add faith.
Ongeza imani.
It is happening.
Inafanyika.
Already happening.
Tayari inafanyika.
Already happening.
Tayari inafanyika.
Already happening.
Tayari inafanyika.
Already happening. In the spiritual realm.
Katika mbingu za kiroho inafanyika.
It is happening. Declare.
Tangaza.
Declare.
Tangaza.
You are not a failure.
Wewe sio mtu wa kushindwa.
Opportunities will prove you right.
Nafasi zitakuhitimisha.
May you encounter opportunities in this new year.
Wacha upatane na nafasi katika mwaka huu.
May you
Wacha wewe
encounter opportunities.
upatane na nafasi.
Bwana, ninajua mawazo yako kwangu, waniwazia mema. Baba, Baba, ninajua mawazo yako kwangu, waniwazia mema. Oh Bwana, ninajua mawazo yako kwangu, waniwazia mema. Bwana, ninajua
Mawazo yako kwangu, waniwazia mema.
Oh Bwana, ninajua mawazo yako kwangu, waniwazia mema. Bwana, najua mema. Oh Yesu, ninajua mawazo yako kwangu, waniwazia mema. Bwana, najua. Oh, oh Mungu, ninajua mapenzi yako kwangu, waniwazia mema. Bwana, najua mema. Oh, oh Mungu, ninajua moyoni mwako Bwana, waniwazia mema. Bwana, najua vema.
Ya yote Bwana.
Ninajua mawazo yako kwangu, unaniwazia mema Bwana.
Najua Ninapotembea kwa ujasiri wangu, waniwazia mema Bwana.
Bwana, ninajua mawazo yako kwangu, unaniwazia mema Bwana.
Najua Oh, Yesu, ninajua mawazo yako kwangu, waniwazia mema Bwana.
Najua najua Bwana, ninajua mawazo yako kwangu, unaniwazia mema Bwana.
Najua mema Oh, sitaanguka mimi, sitamalizwa kamwe, waniwazia mema Bwana.
Bwana, ninajua mawazo yako kwangu, unaniwazia mema Bwana.
Najua Bwana, ninajua mawazo yako kwangu, tanipa afya yote Bwana.
Najua Bwana, ninajua mawazo yako kwangu, unaniwazia mema Bwana.
Najua Oh, Yesu, na imani mawazo yako kwangu, waniwazia mema Bwana. Najua Roho ninajua utanijaza tena, waniwazia mema Bwana.
Bwana, ninajua
Najua mema
mawazo yako kwangu, unaniwazia mema Bwana.
Baba, nielejoe meciria maku Ngai, ũnjĩciragia wega Baba. Ndamenya wega.
Meciria maku
Oh, Baba, nĩnjũĩ meciria maku Ngai, ũnjĩciragia wega Baba. Nĩmenyete
Meciria maku
ngamenya wega.
Ũnjĩciragia wega Baba.
Niĩ ngĩthiĩ na njĩra ndikoragwo na guoya, niĩ nĩmenyete wega Baba. Ndamenya wega.
Meciria maku Ngai, ũnjĩciragia wega Baba.
Baba, nĩnjũĩ meciria maku Ngai, ũnjĩciragia wega Baba. Ngamenya wega, ngamenya wega.
Meciria maku Ũnjĩciragia wega Baba.
Oh, Baba, ninajua mawazo yako kwangu, waniwazia mema Baba.
Baba, ninajua mawazo yako kwangu, waniwazia mema
Najua Vizuri. Oh, waniwazia mema. Oh, Baba, ninajua.
Mawazo yako kwangu waniwazia mema.
Eh,
Baba,
oh, Baba, ninajua.
Mawazo yako kwangu waniwazia mema.
Mawazo. Eh, oh, Baba, ninajua.
Mawazo yako kwangu waniwazia mema.
Baba. Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
God is thinking good about us.
Mungu anena mema juu yetu.
Only to those who believe what God has in store for them
Kwa wale ambao wanajua kile Mungu amewaekeza,
can understand the weight of the song.
wanaweza elewa uzito wa wimbo.
Those people who are expectant
Wale ambao watu wanangojea
of what God is about to do in the year 2026.
ya kile Mungu anataka kufanya mwaka huu wa 26.
You shall not be denied your right.
Hautanyimwa haki yako.
You shall not be denied the grace that should or will run you in this year.
Hautanyimwa neema itakayokubeba mwaka huu.
And you have to understand
Na ni lazima uelewe
that God will nourish his people
Mungu atauisha nguvu watu wake
in all weathers of 2026.
katika hali zote za mwaka huu wa 26.
So don't be afraid of this new year.
Usiogope mwaka huu,
Fear not.
usiogope.
There is fire in you
Kuna moto ndani yako
that burns the unseen.
inayochoma yasiyoonekana.
That fire is your greatest light.
Huo moto ni mwangaza wako ulio mkuu.
There is a certain fire in you
Kuna moto fulani ndani yako
that burns the unseen.
inayochoma yasiyoonekana.
Who knows
Nani anayejua
if this is the fire that burned cancer in your life?
kama ndio moto uliochoma kansa ndani yako? Amen.
Who knows if this fire it is what has kept witchcraft away from you?
Nani anajua katika moto huu ndiyo imeweka wachawi mbali nawe?
That is why you are never afraid.
Ndiyo sababu hujawahi ogopa.
When they mention witchcraft,
Walipotaja wachawi
you no longer fear.
hauogopi kamwe.
It is not because you don't fear.
Sio kwa sababu ati hauogopi,
It is because of that unseen fire in you.
Ni kwa sababu ya moto ulio ndani yako.
Because you know, when I carry the fire of God, it will burn the unseen.
Unajua kile ninachobeba moto wa Mungu itachoma yasiyoonekana. Haleluya!
You have to keep that fire burning.
Lazima uweke huo moto ukiwa umewaka.
Kuna moto huwa unawaka ndani yako, na ndio unaona wakati mwingine wachawi wakitajwa, wewe hushtuki. Sio kwamba hauna sababu ya kushtuka, ni kwa sababu unaelewa ndani yako kuna moto uchomao visivyoonekana.
Amen.
Ha. Nani anajua kama huo moto ndio ulisambaratisha kikao ambacho ulikuwa umaliziwe 2025, lakini saa hii umeingia 2026 kama umesimama na una nguvu ya kuendelea. Asubuhi ya leo nataka uzidi kutia huo moto kuni. Paulo, Apostle Paul,
Mtume Paulo,
there is a time he encountered a snake.
kuna wakati alipatana na nyoka,
It bit his hand.
ikamuuma mkono wake.
And listen to what he did.
Nasikiza alichofanya.
He did not kill the snake.
Hakuua nyoka, aliweka katika moto.
He put on a fire. He Put on a fire.
Aliiweka katika moto.
In 2026, there is that fire which burns in you.
Mwaka wa 26 kuna huo moto Inayochomeka ndani yako.
And I promise you, if you will not put that fire off, it will consume every unseen forces in your life.
Na ni vile nilivyowaahidi, kama utaakisha huo utazima huo moto, itachoma kila nguvu ambazo hazionekani Maishani mwako. Amen.
Tutafanya kama Paulo. We will do like Paul.
Tutafanya kama Paulo.
We will not kill the snake.
Hatutaua nyoka,
We will put on the fire.
Lakini tutaakisha moto. Haleluya.
Is this a new revelation? We will not kill the snake in 2026.
Hatutaua nyoka mwaka wa 26, Lakini tutaakisha moto.
We will put on the fire. And the Bible says, as the snake was burning,
Na Biblia inasema, kama vile nyoka ilikuwa inachomeka, Mtume Paulo Alikuwa anaongeza kuni, Alikuwa anaongeza kuni, Alikuwa anaongeza kuni.
Apostle Paul was adding the firewood. Was adding the firewood. Was adding the firewood. In 2026, it is our year of putting on the flame.
Mwaka wa ishirini na sita ni mwaka wetu wa kuongeza moto.
Put on the firewood by prayer, by fasting, by forgiving, by loving them.
Tunawekeza kuni maombi lango, kupitia kufunga, kupitia kusamehe, kwa kuwapenda.
The snake shall die.
Nyoka itakufa, Nyoka itakufa.
The snake shall die. Mwaka ũyũ nyoka yatũrũma tũtikũmĩũraga.
Hatutaiua, Hatutaiua.
Ah, tũtikũmĩũraga. Tũgwetha ngũ.
Tutatafuta kuni, Tutatafuta kuni.
Tũgwetha ngũ. O ũrĩa nyoka yarũmaga Paulo, no gwethaga ngũ.
Vile nyoka ilikuwa inauma Paulo, hivyo ndivyo alikuwa anatafuta kuni.
Ĩra ũcio mũrigainie, akia mwaki, nyamũ nĩ ĩgũkua.
Angalia jirani yako, akisha moto, Kitu itakufa.
Akia mwaki, nyamũ nĩ ĩgũkua.
Akisha moto, Nyoka itakufa.
Akia mwaki, mũrimũ nĩ ũgũthira.
Akisha moto, Magonjwa yataisha.
Akia mwaki, thũ nĩ ikũũra.
Akisha moto, Adui watapotea.
Akia mwaki, nĩ megũkira.
Akisha moto, Watanyamaza.
Flame.
Moto.
Don't fight with your hands anymore.
Usipigane na mikono yako tena.
John, usiguze hizo monitors zikawa hivi. Don't fight with your hands.
Usipigane na mikono yako tena.
Flame up.
Ongeza moto.
Flame up.
Aka moto.
Why? Angalia. Kwa nini hili ua linapendeza? Why is it beautiful?
Kwa nini inapendeza?
I want you to take an example of this flower, this Christmas tree.
Nataka uchukue huu kama mfano. Huu mti wa Krismasi.
Why is it beautiful?
Kwa nini imerembeka?
Because there is power that is working on it.
Na kwa sababu kuna nguvu Inayofanya juu yake.
If I switch it off, it is no longer appealing.
Ili ukiizima, Haileti shangwe.
If we want to look beautiful, if we want to look awesome, keep on the burning fire.
Kama unataka kukaa mrembo, kama unataka weka moto.
Let the fire flame.
Wacha moto wake.
Let the fire flame.
Wacha moto wake.
It will burn the unseen.
Itachoma yasiyoonekana.
It will burn the unseen.
Itachoma yasiyoonekana.
In the year 2026, Fire, Fire.
Mwaka wa 26. Moto. Moto.
In prayer, Fire.
Katika maombi. Moto.
In praise, Fire.
Katika sifa. Moto.
In worship, Fire.
Katika kuabudu. Moto.
All weathers, all weathers cannot ignore fire.
Anga zote Haiwezi lenga moto.
In a dry season, fire will burn the grass.
Katika majira mkavu, Moto utachoma nyasi.
In the cold times, fire will keep you warm.
Katika hali ya baridi, Moto utakuweka ukiwa na joto.
People who carry fire shall be nourished by God in all seasons.
Watu wanaobeba moto wataoshwa na Mungu Katika majira yote. Amen.
And now listen.
Na sasa sikiza.
In the year 2026, there is something that we should do.
Mwaka wa 2026, Kuna kitu inafaa tufanye.
As we invoke God in our ear,
Kama tunavyosukuma Mungu katika mwaka huu,
as we call upon God into our ear,
kama tunapomwita Mungu juu ya huu mwaka,
we should rise against forces.
Lazima tuinuke kinyume ya nguvu. Amen.
Any person
Kila mtu
who ignores
anayegairi
the work of devil is not a man in reality.
Yule ambaye analenga kazi ya shetani sio mtu ambaye anakaa.
When God is trying to work it for good.
Kama Mungu akifanya tu kwa wema.
Sasa John, tengeneza tu tuache hiyo mask. If we want God to work in our lives,
Kama kinyume,
so that when you go out there, whatever that you gather will never fall on evil hands.
ili ukienda nje, chochote utakachotafuta Haitaangukia mikono miovu.
Na mimi naomba Mungu huu mwaka pesa zako zisianguke katika mikono michafu.
Amen.
Mimi najua sisi ni watu wakarimu sana. We are very, very compassionate.
Sisi ni watu wakarimu sana.
And sometimes our money falls on dirty hands.
Na mara mingi Mikono yetu angukia pesa zetu angukia mikono michafu.
Siku hizi kuna watu wanachukua wheelchair wanajifanya viwete, na kwa sababu wewe umejawa na moyo wa huruma, unapea kiwete pesa, lakini sio kiwete in real sense. They are evil spies
Ni maroho maovu
assigned by evil altars.
Inayoletwa ama imewekezwa kazi na madhabahu ya waovu.
Out of mercy,
Kwa sababu ya rehema,
you give out willingly,
unawapatia ukitaka,
but they take your money on evil altars.
Lakini wanapeleka pesa zako katika madhabahu ya uovu.
It has been happening.
Imekuwa ikifanyika kweli.
You saw in Mombasa, Kanjo Askaris
Uliona pale Mombasa, askari wa Kanjo
whipping a disabled person
wakichapa mtu ambaye hajiwezi Mpaka akatoroka,
until he ran away. And he was on a wheelchair.
Na alikuwa amekalia kiti.
Agents of doom.
Watumwa wa giza.
They collect your money unknowingly,
Wanachukua pesa zako bila kujua,
placing it on evil altars.
Wanawekelea juu ya madhabahu ya uovu,
And they speak the spirit of non-achievement.
Na wananena juu ya roho ya kutomfa.
In this new year, anything that you gather will fall on safe hands.
Huu mwaka mpya, chochote unachotafuta Itaangukia mikono mizuri. Amen.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
There was a time I was in Nairobi town
Kuna wakati nilikuwa jijini Nairobi
and I saw someone on a wheelchair.
Na nikaona mtu akiwa katika
And I asked,
na nikauliza,
he was a young man.
Alikuwa kijana mdogo, na nikamuuliza, Sina pesa taslimu.
And I asked him, "Okay, I don't have cash money. Do you have an M-Pesa so that I can send money to you?"
Uko na M-Pesa ili nikutumie pesa?
He told me, "I'm not a Kenyan.
Akasema, mimi si Mkenya, Nimetoka Tanzania.
I'm a Tanzanian." And I asked him,
Na nikamuuliza,
"How did you come to beg in Kenya?"
Ulifikaje Nairobi kutafuta pesa, kuombaomba pesa?
And he told me, "I am not alone.
Na akaniambia, Si yuko peke yangu,
We are more than 50 in this town.
Tuko zaidi ya 50 katika jiji hili.
We were brought on a lorry.
Tukaletwa tukiwa tumebebwa na lori, na kila wakati
And every time we are dropped by a car.
Tunawekwa hapa na gari.
We collect money from public,
Tunatafuta pesa katika umati,
and then the guy who brought us will pick us in the evening.
lakini yeye aliyetuleta Atatuchukua jioni, anatupa chakula Na mahali pa kulala, Na alafu ananyakua pesa.
He gives us food and a place to sleep. And then he takes the money. That is the scenario.
Hiyo ndio hali.
So where do we know
Sasa tutajuaje
where hard-earned money, our sweat is taken to?
Mahali mikono inayochukua pesa jasho letu lapelekwa wapi?
And that is why you should rise in prayer every time.
Na hiyo ndio kwa sababu Lazima unainuka na maombi kila wakati.
I heard another lady confess
Nilisikia mama mwingine akikiri
that she was asleep on Christmas Eve
ya kwamba alikuwa amelala msimu wa Krismasi
and their auntie,
na auntie yao, shangazi, asante, akaja akaja na makasi
shangazi, came with a scissor and took a piece of her hair.
Na akachukua kakata sehemu ya nywele.
And the next day, she broke her leg.
Na siku iliyofuata Akavunjika mguu.
Those are confessions.
Hizo ndo wanakili.
We cannot ignore that the kingdom of darkness is also awake
Hatuwezi gairi ya kwamba ufalme wa giza umeinuka
to fight what God is doing
ipigane na kile Mungu anafanya Katika maisha waaminio.
in the faithful's life. We cannot ignore.
Hatuwezi gairi.
In the book of Colossians,
Katika kitabu cha Wakolosai
chapter 2, verse 14 and 15.
2 Mstari wa 14 na 15.
Na tufanye haraka huko juu. Colossians chapter 2,
Wakolosai 2 14
chapter 14 and 15.
14 na 15.
The Bible says, having cancelled the charge of our legal indebtedness,
Biblia ikasema, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki.
That means akishaifuta ile hali iliyoandikwa ya kutushtaki. Hivyo ni kumaanisha ya kwamba sisi hushtakiwa. Having cancelled the charge
Akiisha kuifuta ile hati
of our legal indebtedness,
iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake,
kwa hukumu zake.
Kwa hukumu zake, sio zetu.
It means someone
Inamaanisha kuna mtu
legally
anayo haki
speaks about us,
ananena juu yetu,
and it is proven by Job.
Na imethibitishwa na Ayubu.
When Satan went to say things about Job to God,
Wakati shetani alienda kumshtaki kwa Mungu, inamaanisha kuna mtu mahali anayenena
that means there is someone somewhere speaking legally and negatively about you.
Kinyume chako.
Anatushtaki. Huyu mama ameenda sana, umebariki huyu msichana sana, umeinua hii ndoa sana, hii ndoa ina furaha sana hii, letea hii ndoa shida hii duka imeinuka sana, huyu bishop amebarikiwa sana, huyu mwimbaji ataenda sana. Kuna nguvu za kutushtaki kila siku. And the Bible says,
Na Biblia inasema,
which stood against us and condemned us,
iliyokuwa na uadui kwetu,
he has taken it away,
ameiondoa,
nailing it to the cross.
Akiogomea msalabani.
It is Jesus who took every negative judgment
Ni Yesu aliyochukua hukumu zote zilizo kinyume
and nailed it on the cross.
na akaiweka msalabani.
Despite our success,
Haikuwa juu ya ufanisi wetu,
despite our progress,
kupitia kuendelea kwetu,
we are still being legally and negatively being said about.
Bali bado tunastakiwa, na kuna mtu
And someone is still condemning our progress,
anayetuhukumu kwa sababu ya kuendelea kwetu,
is still condemning our success.
Bado anahukumu kuendelea kwetu.
Even right now, we are being condemned into why we entered into a new year.
Hata sasa hivi kuna mtu anayetustaki Kwa nini tuliingia mwaka mpya.
We were supposed to die in the old year.
Ilikuwa tufe mwaka wa 25, lakini namshukuru Mungu, Yesu
But I thank God. Jesus took all the condemnation.
Alichukua mashtaka yote,
For there is now no condemnation
kwa sababu hakuna mashtaka
to those who are in Jesus Christ.
kwa wale walio ndani ya Yesu Kristo,
And he nailed it on the cross.
na akaiweka msalabani.
Brethren, as we pray, remember that someone somewhere is condemning us.
Wabarikiwa, kama tunavyoomba, kumbuka kwamba mtu mahali
superpower by the name Jesus Christ, who nailed the condemnation
Lakini tuna nguvu ya jina la Yesu aliyeweka makuhutukiwa kwetu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Verse 15.
Mstari wa 15.
And having disarmed the powers and authorities,
Akiisha kuzivua enzi na mamlaka,
he made a public spectacle of them,
na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri,
triumphing over them by the cross.
Akizishangilia katika msalaba huo.
And having disarmed.
Akiwa amezitoa nguvu.
That means spiritually,
Inamaanisha katika kiroho,
someone somewhere has armed themselves.
Mtu mahali amejiweka vizuri.
And we need a power to disarm them.
Na tunahitaji nguvu za kuzivua hizo.
And what is this power?
Na hii nguvu ni gani?
It is called the mercy
Inaitwa rehema za Mungu.
of God. Despite our hard work,
Isipokuwa nguvu zetu ama bila nguvu zetu,
I know we try a lot.
Najua huwa tunajaribu sana.
We get even out of our ways.
Pia tunaondoka.
We sleep very late. And sometimes we wake up very early. And doing so,
Na tukifanya hilo,
remember, someone, powers
kumbuka, mtu, nguvu
are standing to condemn us.
Zimesimama kukustaki.
And you have seen it all over.
Na mmeziona tu kila mahali.
The condemnation bestowed upon believers.
Hukumu zikiwekezwa juu ya waaminio.
It doesn't matter how many people will rise against God.
Haijalishi watakaoinuka kinyume cha Mungu.
One thing they cannot do, they shall never overcome God.
Kitu moja hawawezi wakafanya, Hawatashinda Mungu.
I say they shall never overcome God.
Ninasema hawatawahi shinda Mungu.
I say they shall never overcome God.
Nasema hawatawahi mshinda Mungu.
They will enjoy just a short time publicity.
Watafurahia kwa muda mchache, lakini lakini Mungu, lakini Mungu, lakini Mungu
But God, but God, but God will enjoy His majesty forever and forever.
atafurahia ukuu Milele na milele.
For a human being, it is just for a short publicity.
Ili mwanadamu, Kwa muda mchache, lakini juu ya Mungu ni mpaka mwisho, milele Na milele.
But for God, it is until eternity, forever and forever. Anayetushtaki ni kwa muda. Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Anayeshtaki baraka zako ni kwa muda, lakini anayekubariki ni milele
Na milele.
Anayeshtaki watoto wako atawashtaki kwa muda.
Hallelujah.
Anayeshtaki ndoa yako ataishtaki kwa muda.
Amen.
Mwanadamu hufurahia kwa muda, lakini anayebariki ndoa yako ni milele Anayebariki huduma yako ni milele
Na milele. Na milele. Amen.
Hata mimi, I won't preach forever.
Sitahubiri milele.
It is for the time that God has entrusted me with this.
Ni kwa muda ambao Mungu ameniaminia kwa hili.
But the God I'm speaking about
Lakini yule ninayenena juu yake
will be spoken out by generation, about by generation and generation.
Vizazi na vizazi vitanena juu yake.
As we call out about the condemners
Tunapoita wale wanaotuhukumu
in this new year, as we seek the mercy for the journey, because in this journey of 2026, without the mercies of God,
katika mwaka huu, kama tukitafuta rehema kwa sababu ya safari, katika safari hii ya mwaka wa 2026, bila rehema za Mungu,
the journey will be stiff.
Safari itakuwa ngumu.
Praise the name of the Lord.
Amina.
And in Jesus' name,
Na katika jina la Yesu,
may every enemy timetable in this year
wacha mipango yote ya adui mwaka huu
be destroyed by the grace and the mercies of God.
Iharibiwe na neema na rehema za Mungu.
Kama katika mipango ya adui, kwa timetable yao wamegawanya na wameweka jina yako hapo, Isambaratike mapema.
Amen.
Kabla ufike mahali wametenga, isambaratike. Kabla ifike mahali umetengewa, ifutike katika jina la Yesu Kristo. May their timetables be destroyed.
Mipangilio yao iharibiwe.
As we seek the mercies for the journey,
Tunapotafuta rehema juu ya safari,
this is my prayer for you.
Hili ni ombi langu juu yako.
Yesterday,
Jana,
God was teaching me about locked doors.
Mungu alikuwa ananifunza juu ya milango iliyofungwa.
And I asked God,
Na nikamuuliza Mungu,
are there closed doors?
Kuna milango iliyofungwa?
Because we normally pray, God, open up doors for us.
Kwa sababu kila mara huomba, Mungu, Tufungulie milango.
And there is something that God taught me.
Kuna kitu Mungu alinifunza.
There is something which God taught me.
Kuna kitu Mungu alichonifundisha.
He taught me
Alinifundisha
not all closed doors
sio milango yote iliyofungwa
is a mystery in your life.
Ni ya kuharibu maisha yako ama ni
Some closed doors
milango iliyofungwa
have been closed so that by faith you open up for your families.
imefungwa ili kwa imani Ufungulie wewe juu ya familia yako.
There is a door that has never been entered by anyone in your family.
Kuna mlango Ambayo hakuna mwenye ashaingia kwa familia, lakini kwa rehema za Mungu
But in the mercies of God, you are supposed to stand in the gap, declare that open door so that from you, any other person that is from your chain shall enter in the same door.
inafaa wewe usimame katika utangaze huo mlango uliofungwa, ili kutoka kwako yeyote ambaye yuko katika Ataingia katika huo huo mlango.
Where I was born,
Mahali nilikozaliwa,
we never had a radio presenter.
Hatukuwa na mtangazaji.
We never had a journalist.
Hatukuwa na mtangazaji.
In the family that I come, we never had a musician.
Katika familia niliyotoka, Hatukuwa na mwimbaji.
Bishop Ben was the first person to sing in that family.
Askofu ndiye mtu wa kwanza kuimba katika familia.
And now in my Family line, people are singing.
Sasa katika familia yetu Watu wanaimba.
People are learning journalism because Someone in that family opened that particular door for them.
Watu bado wanasomea kutangaza. Kwa sababu mtu katika hiyo familia Aliwafungulia huo mlango.
If there is a door that has never been opened for your family in 2026, may you begin to be the opener of that door.
Kama kuna mlango ambayo haijawahi funguliwa familia yako, mwaka wa 26, anza Kuwa mfunguaji wa mlango.
It has never Been closed as a curse.
Haijawahi fungwa Ni laana.
It was not a curse.
Haikuwa ni laana.
It was only closed so that you can begin.
Ilikuwa tu imefungwa Ili uanze.
You can be a genesis of that open door in 2026.
Ili uwe mwanzo wa kufungua huo mlango. Mwaka wa 26.
As we seek the mercies for the journey,
Tunapotafuta rehema za safari,
may that door open for you.
Huo mlango ukufungukie.
Kama kwenu hakuna mtu ashawahi weka supermarket, ifunguliwe na wewe. That is what God was teaching me yesterday.
Hivyo ndivyo Mungu alikuwa ananifundisha jana.
Kama kwenu hakuna mtu ashawahi ingia ndege akaenda ng'ambo, anza.
Amen.
Milango mingine haikuangi imefungwa kwa sababu Mungu anawachukia. Milango mingine haikuangi imefungwa kwa sababu Mungu hawapendi. Hiyo milango ilikuwa imefungwa ndio imani yako ifanye kazi, ifungue hiyo milango, familia yenu ile iko nyuma yako ije kama imeingia mmoja mmoja. Ninatangaza kwa neema iliyo juu ya maisha yangu, ule mlango haujawahi funguka katika jamii yenu ufunguliwe na wewe, na wote wapate njia ya kuingilia.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
My elder brother ndiye pastor kwetu, yeye ndiye alianza kanisa. Amekuwa mchungaji miaka mingi, mshawahi muona hapa. It means God was using him
Inamaanisha Mungu alikuwa anamtumia
to open up a door that many will enter from that family.
afungue mlango Ambao wengi wataupitia katika familia.
In the year 2026, there is a door that shall be opened for you, and it shall open Direction for your family.
Mwaka wa 26, kuna mlango utafunguliwa Itafungua mwelekeo wa familia yenu.
It shall open a direction for your family.
Itafungua mwelekeo wa familia yenu.
Natangaza hivi, vile ambavyo watu husema ya kwamba fulani ndiye alinileta Nairobi, ya kwamba fulani ndiye alifanya nikaanza hii kazi. Mungu akufungulie mlango miaka inayokuja, watu wenu waseme, isipokuwa ni dada yangu, isipokuwa ni ndugu yangu, mimi singeona mwangaza. These things happens
Hayo mambo hufanyika
when the mercies of God
wakati rehema za Mungu ziko juu ya maisha yako.
are upon your life. In the year 2026,
Mwaka wa 2026,
you don't require a human validation.
hauhitaji kuthibitishwa na mwanadamu.
You don't require a human validation.
Hauhitaji kuthibitishwa ama kuhitimishwa na mwanadamu.
People are working so hard,
Watu wanafanya kazi sana
looking for human validation, forgetting about seeking the mercy.
wakitafuta kuthibitishwa na mwanadamu, wakisahau kutafuta rehema.
Seek for the mercies.
Tafuta rehema,
Ignore the human validation.
wachana na kuthibitishwa na mwanadamu,
Don't even try to seek or hear what they say.
wala usitake kujua wanavyosema.
Stick to the promises of God.
Weka katika ahadi za Mungu.
Praise the name of the Lord. In the book of Exodus chapter 33 verse 19.
Kitabu cha Kutoka 13 mstari wa 19.
Exodus chapter 33
Kutoka mstari aya 33 mstari wa 19.
verse 19. This is what the Bible says.
Hivi ndivyo Biblia inasema.
And the Lord said, I will cause all my goodness to pass in front of you.
Akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako.
Listen, it is God who said, I will cause all my goodness
Sikiza, ni Mungu aliyesema, nitapitisha wema wangu wote
to pass in front of you.
mbele yako.
May the goodness of the Lord pass in front of you.
Wema wa Mungu upite mbele yako.
Nasema mwaka tunaoingia na ambao tumeingia, wema wa Bwana upite mbele zako.
Amen.
Ulikuwa unageuza kichwa, unaona huo wema ukiwa na watu wengine. Unageuza upande huu mwingine, unaona wema ni kama uko na wale watu wengine. Sasa mwaka huu huo wema upite mbele yako. Ha? Ulikuwa unageuka 2025 unaona wanaolewa, unaona huo ni wema. Unageuka mwaka wa 2025 unaona wakifungua maduka na wewe ufungui. Unageuka upande huu mwingine unaona wakidischargiwa hospitali na wewe hujapona. Maandiko yamesema ya kwamba kuna wema Bwana hupitisha mbele za watu. Kama huo wema wa Bwana unapitanga mbele ya mwanadamu, huo wema upitishwe mbele zako, huo wema upitishwe mbele ya watoto wako, huo wema upitishwe mbele ya wazazi wako, huo wema upitishwe mbele ya watoto wenu. Huo wema. Kwa hivyo kuna wema ambao hupita mbele ya mwanadamu. Huo wema siupitie katika mifuko yako.
Amen.
Nasema huo wema siupitie kwa mashamba yako. Huo wema siupitie kwa mifugo yako.
Amen.
Huo wema siupitie shuleni, mahali watoto wako wanasoma, si wema upite mbele zao. Sema wema pita mbele yangu.
Wema pita mbele yangu.
The Bible continues to say,
Biblia inaendelea kusema,
I will proclaim. Sasa ametoa kama hatujamaliza. Haya, sawa. Turudishie mahali tulikuwa. And I will proclaim my name,
nami nitalitangaza jina la Bwana,
the Lord in your presence.
Bwana mbele yako.
I will have mercy on whom I will have mercy.
Nami nitamfadhili yeye nitakaye mfadhili.
And I will have compassion on whom I will have compassion.
Nitamrehemu yeye nitakaye mrehemu.
Sikiliza. Biblia.
Inasema ya kwamba mimi Mungu kuna mtu nitarehemu mwaka huu. Ate mercies will come to whoever I will have mercy upon.
Fadhili nitamfadhili nitakaye mfadhili.
And I will have compassion on whom I will have compassion.
Nitamrehemu yeye nitakaye mrehemu.
This is my prayer.
Hili ni ombi langu.
Among those people who God shall have compassion for in 2026, may your name be there.
juu ya hao watu wale Mungu atakayehurumia Wacha jina lako liwepo.
May your name be there.
Jina lako liwepo.
Wale ambao Mungu atahurumia mwaka huu, jina lako lipatikane hapo.
Hey. Amen.
Wale ambao Mungu anainua mwaka huu, jina lako lipatikane hapo. Wale ambao Mungu anaonea rehema, hiyo rehema ikupate. God said, I will have mercy on whom I will have mercy.
Mungu alisema, Nitamfadhili yeye nitakaye, nitamrehemu yeye nitakaye mrehemu.
Kũiguĩra tha mũndũ ũrĩa ndĩrenda.
Nitamrehemu yeye nitakaye mrehemu.
Mũndũ ũcio Ngai arenda
Huyo Mungu, mtu Mungu anataka
nĩ atuĩke we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
fanyike wewe katika jina la Yesu.
Mũndũ ũcio Ngai aretha nĩgetha wega wake ũhĩtũkĩre mbere yake.
Huyo Mungu, mtu Mungu anatafuta ili wema wake upite mbele yake.
Tuĩka mũndũ ũcio mwaka ũyũ.
Fanyika huyo mwaka huu.
Ũngĩthiĩ na tha cia Ngai, no twarane na wega wa Ngai, no ũgakinya kũrĩa ũthiaga, no ũkagĩa kĩrĩa wethaga, no ũgatuĩka mũndũ ũrĩa Ngai abangĩte.
Ukienda na rehema za Mungu, upelekane na wema wa Mungu, lazima ufike utakakoenda. Lazima upate unachotafuta. Lazima ufanyike kile Mungu alikuwa amepanga.
I will have mercy.
Nitamrehemu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
In this new year,
Katika mwaka huu mpya,
as we seek for the mercies of God,
tunapotafuta rehema za Mungu, Hili ni ombi langu.
this is my prayer. May God break every unprofitable covenant in your life.
Wacha Mungu Avunje kila agano ambalo halina manufaa maishani mwako.
Every unprofitable covenant.
Kila agano ambalo halina manufaa.
Kama kuna maagano ushawahi ingia na hayajawahi kuletea faida katika maisha yako, Mungu ayavunja vunja.
Amen. Amen.
Maagano mengine tuliingia kwa usemi, maagano mengine tuliingia kwa maandishi. Wengine waliingia vyama wakawekeshwa masignature na mpaka wa saa hii haijawahi waletea faida, ni hasara tu na madeni unalipanga na hujui zilitokanga wapi. A signature of unprofitable covenants.
Sahihi ya agano ambalo halileti manufaa.
Wengine ukabadilishana pesa na mtu kwa maagano yasiyo na maandishi, lakini yalikuwa na usemi, na kutoka wakati huo you never experience profit in your life.
Haujawahi pata faida maishani mwako.
In 2026,
Mwaka wa 2026,
may God break and destroy every unprofitable covenant in your life.
Mungu avunje na aharibu Kila agano lisilo na faida maishani mwako.
May God restore the righteous way of earning in your life.
Mungu arudishe hali ya kupata katika njia inayofaa maishani mwako.
Every unprofitable covenant.
Kila agano lisiloleta manufaa ama lisilo na manufaa.
Anything that has ever
Chochote ambacho kishawahi
crossed on your hands
pitia mikono yako
and it brought bad luck,
na ikaleta
nuksi, may it be destroyed as per now.
nuksi, Iharibiwe kuanzia leo.
Weka mikono yako hivi, sema mikono yangu, kama uliguza kitu na kikakuletea balaa, na kuanzia siku hiyo sijawahi jipata katika kutengeneza faida Mikono yangu, kama ulishika pesa chafu zikaniletea shida, kuanzia sasa ninaosha, ninaosha katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, mikono yangu kuanzia sasa kuwa safi katika jina la Yesu.
Mikono yangu, kama uliguza kitu na kikakuletea balaa, na kuanzia siku hiyo sijawahi jipata katika kutengeneza faida. Mikono yangu, kama ulishika pesa chafu zikaniletea shida, kuanzia sasa ninaosha, ninaosha katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, mikono yangu kuanzia sasa kuwa safi Katika jina la Yesu.
Because sometimes Don't know.
Kwa sababu mara mingi hatujuangi.
We receive things from people.
Tunapokea vitu kutoka kwa watu.
Something we receive, sometimes we receive them as gifts,
Tunazipokea kama zawadi,
but we never know or ask the intention.
Lakini hatujawahi uliza manufaa yake.
Sometimes we receive clothes,
Mara mingi tunapokea manguo, tunapokea nywele, hata vitu za urembo, Lakini hatujui sababu yake.
we receive hair, we receive beauty products, but we don't know the intention. Unapata unajipaka hizo vitu za urembo, mtu anakuletea kikapu imejaa vitu vya urembo, unajipaka uso, unajipaka midomo, unajipaka huku, lakini badala uonekane ukiwa mrembo, watu wanakuona ukiwa sura mbaya, because you never knew the intention.
Kwa sababu haukujua sababu.
Aliyekupatia alikuwa ameelekeza hizo vitu kwingine, vikatiwa unajisi ya kwamba ukijipaka badala ukuwe mrembo, watu wakikuangalia wanaona uko sura mbaya, na wewe ulipewa kikapu kama imejaa, ukafikiria ni zawadi.
Zawadi.
Mtu mwingine anakupatia nguo. Praise the name of the Lord.
Amen.
Wewe ukivaa unaona imekushika vizuri, unaona ni mrembo, lakini sisi tukikuona tunakuona mjinga. Never ignore. Na ndio nimewaambia hapa, Mungu anapofanya kazi yake, msisahau ya kwamba kuna ufalme wa giza na bado uko kazini. Bwana Yesu atukuzwe. Wewe unajipaka midomo vizuri, na wewe ukijiangalia kwa kioo unaona midomo ni miekundu vizuri. Sisi ukikuja tunaona hiyo red imefika hapa mpaka masikio. The intention.
Sababu.
You should be aware, and I told you,
Lazima uwe macho na niliwaambia,
an enemy of people's progress is not God.
Adui wa ufanisi wa watu sio Mungu, ni wanadamu wenzako.
It is your fellow man. Mungu hajawahi futisha mtu kazi. Mtu hufutishwa kazi na mwanadamu mwenzake. Kwani Mungu ashawahi nyang'anya mtu bibi?
Hapana.
Si mtu hunyang'anywa na mwanaume? Kwani eh? Si tunasikia paka bodaboda na huku wananyang'anyana bibi. Umesikia Mungu ameshuka na nduthi amechukua bibi ya mtu? Adui ya ufanisi wa mwanadamu sio Mungu, ni mwanadamu. Na mwaka ambao tumeingia wa 2026, jichunge sana na wanadamu. Hujawahi ona shetani kwa mganga? Ni mwanadamu huenda kutumika na shetani. Anaketi chini, anaulizwa unataka aje? Anasema mimi nasikiaga vibaya sana nikiona Evangelist Gatuthu pale mbele akiomba, ninakuomba, wanaitangwa aje waganga, hiyo jina ingine, ninakuomba babu, hiyo sauti ya Gatuthu iende kuanzia saa hii, afanyange hivi sign language. Hujawahi ona shetani kwa mganga na hujawahi ona Mungu kwa mganga, ni mwanadamu mwenzako huenda. Kwa hivyo kama kuna kitu ambacho tunafaa kujichunga nacho zaidi mwaka wa 2026 ni mwanadamu mwenzako. The problem of a man is a fellow man.
Shida ya mwanadamu ni mwanadamu mwenzake.
The problem of a man is a fellow man.
Shida ya mwanadamu ni mwanadamu mwenzake.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Every unprofitable covenant get broken now in Jesus' name.
Kila agano lisipoleta manufaa livunjike sasa katika jina la Yesu.
There is something I'm praying God for you.
Kuna kitu naomba Mungu juu yako.
If there is a battlefield,
Kama kuna vita mahali, Uwanja wa vita, asante.
uwanja wa vita. If there is a battlefield
Kama kuna uwanja wa vita
that is being prepared for you
inayotayarishwa juu yako
by someone who do not want you to rest,
na mtu ambaye hataki upumzike,
they fought you well in last year.
Walikupiga vizuri mwaka uliopita.
The battlefield was so good for them.
Uwanja wa vita ulikuwa mzuri sana juu yao, Iliwapa kibali.
It favored them. In 2026,
Mwaka huu wa 26,
kama kuna uwanja unaandaliwa wako wa vita, wewe umeketi na hujui, lakini kuna mahali watu wameketi wanasema, na huu mwaka tumempangia vita hii na hii, huo uwanja uuzwe usiku.
Amen. Amen.
Nasema huo uwanja uuzwe usiku, na kama utanunuliwa ununuliwe na marafiki zako katika jina la Yesu Kristo. Nothing programmed against you,
Hakuna kitu kilichowekezwa, hakuna silaha iliyotengwa kinyume chako itakayofaulu mwaka wa 26.
no weapon formed against you shall prosper in 2026. We are asking mercy for the journey.
Tunatafuta rehema kwa sababu ya safari.
I won't talk about forgiveness because I know most of you forgave people.
Sitaongea mambo ya kusamea kwa sababu najua wengi walisamea.
I won't speak about kindness because I know you people are kind. I have taught you compassion.
Ama wema. Nimewafundisha mambo ya kuwa watu wema, lakini kitu moja nachojua,
But one thing I know, God shall be kind to you.
Mungu atakuwa mwema kwako. Amen.
And this is my prayer.
Na hili ndio ombi langu.
May God give you a favor
Mungu akupe kibali
that whatever you ask by your mouth,
chochote utakachoulizia na mdomo wako utapata watu wa kukupa.
you find people to give you.
Amen. Amen. Receive that.
This is an year of connections.
Huu ni mwaka wa kuunganika,
And in some connections, you'll not be connected by people.
na katika kuunganika kwingine utaunganishwa na watu,
You shall receive divine connections.
lakini utapata kuunganika kwa kiroho.
Are you in business?
Uko katika biashara,
Receive divine connection.
pokea unganiko la kiungu.
If you want scholarship, you are in school.
Unataka kusaidiwa kusoma na uko shuleni,
Receive divine scholarships in Jesus' name.
pokea usaidizi wa kiroho.
Are you looking for employment?
Unatafuta kazi,
Receive a divine boss in Jesus' name.
pokea mkubwa wako katika kiroho katika jina la Yesu.
It is by mercy,
Ni kupitia rehema
so shall it be done.
kwa itafanyika. Amen.
When we speak about mercy,
Tunapoongea mambo ya rehema,
mercy is a compassionate treatment to those in need.
rehema ni kutibiwa kwa wema kwa wale ambao wako katika mahitaji.
So when we come here and tell God, Father, we need your mercy,
Tunapokuja hapa na kumwambia Mungu tunahitaji rehema zako,
it means we are calling and asking for a compassionate treatment from God.
ni kusema tunaitishwa kutibiwa ama kuwekwa vizuri katika Mungu.
What does a compassionate treatment do?
Kutibiwa kwa huruma kunafanya nini maishani?
It gives you a fair ground
Inakupatia mahali pazuri
and a legal ground in faith.
na msimamo mzuri katika imani.
And this fair ground,
Na mahali hapa pazuri
it brings fairness in whatever that you do.
inaleta ufanisi kwa kila kitu ambacho unafanya.
Sometimes you are not qualified, but the mercies of the Lord qualifies you.
Mara mingi haujahitimu, lakini rehema za Mungu zinakuhitimisha.
It means you receive a compassionate treatment because you are in need.
Inamaanisha unapokea huruma, kutibiwa kihuruma kwa sababu uko katika mahitaji.
When mercy is upon your life,
Wakati rehema ziko juu ya maisha yako,
you will find sometimes you don't know how to speak English,
utapata mara mingi hujui kunena Kiingereza,
but in way or other one,
lakini katika njia moja ama nyingine
you find yourself employed by white men.
unajipata umeajiriwa na mzungu.
Si hata nyinyi mnajua tukianza JCM mimi sikuwa najua kuongea Kizungu. Na saa hii karibu nisahau Kikuyu. Ndĩrona ngĩhota kwaria rũthiomi rũu rĩngĩ. When divine mercy,
Wakati rehema za kiungu,
na ujue mimi Kizungu ilikuja nikiwa kwa ndege. God brought English when I was in the plane.
Mungu alileta Kizungu nikiwa katika ndege.
Nilikuwa naangalia wazungu na shindu ngumwira atia. What will I tell him?
Nitamwambia nini?
What do I tell them?
Ama nitawaambia nini?
But the mercy, the grace, because mercy and grace are intertwined.
Kwa sababu rehema na neema ziko mahali pamoja.
Na neema It came.
Kaja.
I never went to school to learn English.
Sikuenda shuleni kusomea Kizungu.
It came.
Kaja yenyewe.
Hata hiyo kidogo kidogo mnasikia niko na shida nayo na Githungu nijui thina ni gubanga.
Kizungu shida ni kupanga.
Ũhoro ndĩ naguo.
Mambo ninayo.
Si hata wewe unaongeaga fluent English ukiwa peke yako na ukifungua mdomo mbele ya watu.
I evaporate.
Praise the Lord. Praise the Lord. My name are and I am a born again. Atĩ wĩ ihĩndĩ rĩngĩ. Gũtirĩ gũkũ mũndũ taragia gĩthũngũ sanifu e wika. No arerwo aria mbere ya andũ.
Hakuna mtu aongeangi Kisungu akiwa peke yake, lakini ambiwa simama mbele.
Wĩigue 07 77. Eh? But when grace comes, it abolishes every human qualification and it sets you at a place of God.
Lakini neema ijapo, inaondoa kuthibitishwa kote kwa wanadamu Na inakuwekeza mahali pa Mungu.
It is only the mercies of God that can qualify the unqualified, that can create opportunities for people who do not deserve it.
Ni rehema za Mungu tu inayothibitisha wasiothibitishwa, inaweza peana nafasi ya watu ambao hawakustahili.
Mercy.
Rehema.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Mercy
Rehema
protect us from receiving negative consequences
hutulinda kutopokea matokeo yaliyo kinyume, adhabu yaliyo kinyume, ama hukumu
adhabu, or punishments that we do not deserve.
ambayo hatukustahili.
Sometimes, according to human beings,
Mara mingi, kulingana na hali ya mwanadamu,
you know human